Salama Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa Simba.
Lakini Dosa, watu wamezungumza mengi sana kuhusu ujio wa Chama, ikiwemo kama timu sasa hivi haionekani Simba ile. Wanakuja wachezaji wengi sana wa kigeni. Wanafanya vibaya Simba, lakini wakienda vilabu vingine wanafanya vizuri sana. Tena wanakuwa ni tegemezi, ni chaguo namba moja dakika 90. Tena kwenye nchi ngumu na mataifa ambayo yana uwezo mkubwa wa kisoka umetupita. Ikiwemo kama watu wanaenda Algeria, watu wanaenda Misri, wengi sana wanafanikiwa. Hii unafikiri kwa nini? Kuna shida gani Simba? Unafikiri Chama anaweza kutibu haya mambo yote na wachezaji wenzake akaongoza vyema?
Ukimwondoa Kapombe, mchezaji mwandamizi wa Simba ni Clatous Chota Chama.
Ndio.
Umeniuliza vizuri sana kuhusiana na wachezaji wa Simba wakiwa Simba hawachezi vizuri, ila wanapoondoka Simba wanakwenda kuonyesha kiwango bora, jambo ambalo naweza kukwambia Bipo na Soni hapa lazima tuzungumze swala la responsibility kwa viongozi wa Simba, uwajibikaji. Viongozi wa Simba wana namna, wanatija wa kujua ni namna gani watawalinda wachezaji wao. Leo imekuwa ni rahisi sana, mchezaji anatoka Mamelodi, mchezaji anatoka klabu nyingine kubwa, anakuja ndani ya Simba, anakuwa na kiwango kibovu, anakuwa na kiwango cha kawaida. Viongozi wa Simba ile waliangalie sana. Mchezaji anapotoka kule kuja huku, ameiangalia status ya Simba, ameangalia historia ya Simba. Akiwa anavurunda, ujue tu ataiharibu status na ataharibu historia ya Simba. Simba ina viongozi, inaye mwenyekiti ambaye ni Murtaza Mangungu.
Ndio.
Hili atakwenda kulisimamia safari hii, hili
Una imani na Murtaza Mangungu sana?
100%, 100%, 100%, 100%.
Kwamba ataenda kutekeleza wajibu wake kama inavyopaswa.
Bipo leo mashabiki wa Simba wanamuimba Chama kama miongoni mwa wachezaji bora,
Kama amemsajili Messi.
Simba naona vizuri, lakini mashabiki hao wa Simba wanashindwa kumpigia kelele kiongozi wao Mangungu kwa kumleta Chama. Brother, sisi wakati analetwa Allan Okello, kabla ya kumpongeza Okello kufika hapa tulimuimba Engineer Hersi.
Messi, wewe hujafurahi?
Sisi mnaona vizuri? Kufurahi vipi?
Kama Okello kuingia Yanga.
Mimi ndo nilosema Allan Okello ukimwangalia vizuri unaweza kusema kama Yamal.
Okay.
Yes.
Lamine Yamal.
Wa Barcelona sana sana.
Umefurahi sana. Na Depu umeonaje kiwango chake?
Depu sikuwa na historia naye nyuma. Nimemwangalia juzi. Inshallah kesho nitaenda kumwangalia Zidi ya National.
Tena kumwangalia?
Zidi ya National.
Bado hujalizika na kiwango chake.
Nitakwenda kumwangalia kesho Zidi ya National.
Hujalizika na kiwango chake.
Nimesema nitakwenda kumwangalia kesho. Unajua ukimzungumzia Okello ameshatuprove kwenye AFCON, kwenye CHAN tuna mechi nyingi.
Okay.
Kwa hiyo Depu sijamuona huko nyuma zaidi ya mechi ya juzi.
Okay.
Na mechi ya juzi tumecheza na nani? Na Mashujaa. Mashujaa hawakuwa kwenye ubora. Na ndio maana hata msemaji wao anasema Yanga ametupangia kikosi cha nani? Cha CAF Champions League.
Okay.
Kwa hiyo ikishajua kama kikosi chake nini ni dhaifu. Ila kuhusiana na Depu, kesho tuna mechi dhidi ya National.
Au cha upengo lishapatikana Damaro.
Aucho tumeziba.
Tumeziba, mmeziba.
Yes, tumeziba.
Unaonaje sasa yale?
Damaro yupo, Conte yupo.
Okay. Zile mikakati ambayo tunaosikia kwamba walikuwa na testi mitambo kwa Mtibwa. Kuna ile idadi itaongezeka goli moja, unaona zinaenda kutimia.
Mtibwa amecheza na Simba. Sisi tumecheza na Mashujaa.
Mimi nakwambia sasa, unaona kuna gepo linaenda kuzibwa, yaani linaenda kutimia ile ahadi ambayo watu walikuwa wanaisubiri muda mrefu, hususan nyewe mashabiki wa Yanga, kumfunga tena zaidi ya 5.
Kumfunga Simba 5. Football ni rahisi sana kuizungumza kwenye mdomo. Ila mimi ninachoamini, timu inaweza ikawa bora na ikaingia kwenye mfumo ikala 5.
Ingana 5.
Yes.
Okay.
Ila mimi naamini timu inaweza ikawa ni dhaifu na bado ikakufunga.
Okay. Sawa, najua tuna maswali mengi kwenye idadi.
Sio, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri lakini kwa sababu mimi nakumbuka mechi ya Barcelona na Bayern Munich. Siamini kwamba Barcelona walikuwa ni dhaifu. Siamini.
Lakini mtu akapigwa 8.
Siamini kama Barcelona walikuwa vibonde. Wakakaa kwenye mfumo wakala chuma 8. Hivyo hivyo kwa Arsenal.
Akachuma 8 na Lakini yule kocha alipita anawajua udhaifu.
Hivyo hivyo kwa AS Roma dhidi ya Man U, hawakuwa wabovu. Wamekaa kwenye system ya kutoa pesa, wamepewa pesa.
Okay.
Kwa hiyo Simba kufungwa goli zile goli 5 haimaanishi kwamba alikuwa ni kibonde moja kwa moja.
Ndio.
Haimaanishi kwamba alikuwa ni kibonde wa kupitiliza. Mimi tu alikaa kwenye mfumo, akajichanganya, akala hamsa.
Kwa hiyo unaona sasa hivi mzani unaenda kubalansika hapo mwezi wa tatu.
Baada ya kutoka kufungwa goli 5, mechi zilizofuata zote ya kufungwa goli 3. 2-1, 2-1. Kwa hiyo kuna namna unaona kabisa gap linafanyaje? Linapungua.
Okay.
Mechi ya dabi hatuwezi tukaizungumzia leo, lakini bado naamini sio mechi rahisi.
Sio mechi?
Yes, sio mechi rahisi.
Dosa, mimi nitakuja kwako. Kuna maswali nimeyahifadhi.
Sawa, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Okay, sasa turudi kimataifa. Simba wanaenda kucheza na Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ambaye anahitaji alama tatu zaidi kama anavyohitaji Simba. In short, hamna mtu ambaye atohitaji sare kwenye mchezo ambao unaofuata. Wewe unasemaje?
Always mashindano ya Kiafrika kwenye ngazi ya kitaifa na ngazi ya club CAF, mcheza kwao hutunzwa.
Kafu. Unasema?
Mcheza kwao hutunzwa.
Kwa hiyo unampa ushindi Esperance de Tunis.
Ni rahisi sana kumpa ushindi Esperance de Tunis kwa sababu yuko nyumbani.
Okay.
Lakini bado football ina maajabu.
Kwa unaambia wale wazee wa kubeti wake Esperance.
Lakini bado football ina surprise.
Okay.
Leo tunaweza tukamkatia tamaa Simba. Si maneno vizuri, lakini hatujajua Simba atakwenda kutoa nini kule. Ila kwa namna ya kwenye magazeti lazima tumpe asilimia kubwa Esperance de Tunis anashinda hii mechi. Na hii mechi itakuwa ni mechi ya maamuzi sana kwa Simba.
Okay.
Aende abaki, majibu yake ni Ijumaa. Ni kesho mechi.
Kesho anaanza Yanga Simba Jumapili.
Simba Jumamosi. Jumapili sio mbali. Hii mechi ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis ni mechi ya maamuzi.
Mechi
Ili Simba aende, ili Simba apate mwanga, lazima apate alama 3.
alama tatu. Dhidi ya Esperance de Tunis.
Na ile Esperance de Tunis,
Wamesajili wachezaji kutoka Ureno. Wamewachukua wachezaji kutoka Ligi 1.
Esperance de Tunis
De Tunis yao unakozungumzia.
mechi ngumu. Simba anaenda kucheza na bingwa mara 3 wa CAF Champions League.
Kwa Simba ile ambayo nyuma kidogo inalegalega, lile pengo lile la ule mshikaji ule alipo lile.
Lakini kwa ujio wa Clatous Chota Chama, kule kuna Gaie, kule kuna yule goalkeeper, kule kuna yule fullback Nickson Kibabage. Tusikatie tamaa Simba.
Sikatie?
Tusikatie tamaa.
Lakini lile gepo gumu unajua lile.
Sawa.
Lile gepo la namba 3 lile.
Lile gap la namba 3 la Kibabage.
Gumu lile. Afu na huyu unaona kama mambo yamekata hivi. Unajua magoli yote yanatokea kwake.
Kibabage.
Huyu.
Mligo.
Huyu wa muda wote. Magoli unajua mengi yanatokea kwake.
Wa muda wote ni upi?
Wewe hujachunguza?
Sijachunguza vizuri. Niambie muda wote yupi?
Lile goli la Mtibwa limeanzia kule.
Kwa Kapombe.
Umeona? Sijui ni na nini pasi ikapigwa kule Zanzibar kule.
Sasa timu mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa hatukupata muda wa kuzungumza.
Sijui nani kapigwa nani kule. Kule Bamako kule.
Lakini eneo la katikati, eneo la mbele ndio lililoiangusha Simba kwenye ule mchezo. Ila mimi naamini Kapombe pia alicheza vizuri. Licha goli kwa limetoka upande wake, lakini naamini Kapombe alicheza vizuri.
Basi wewe Simba.
Kwa hiyo mechi Simba dhidi ya Esperance de Tunis ni mechi ambayo kwenye mtazamo Esperance ameshinda.
Ndio.
Kwenye mtazamo ameshinda.
Experience. Lakini football ina adabu yake na ina heshima yake.
Ina surprise yake na ina heshima yake. Kwa hiyo tusishangae Simba akatupa sare.
Tusiwakatie tamaa Simba.
Tusishangae Simba akatupa alama 3. Tusishangae tamaa Simba.
Tusiwakatie tamaa Simba.
Sisemi kwamba Simba anashinda, no.
Ili matajiri wavute tuvute au sio?
Acha mambo yako bwana.
Mimi sasa sinakujua.
Nimesema acha mambo yako, acha mambo yako.
Lazima ufagilie upate mtonyo.
Si wafagili. Unajua sometimes tunazungumza by history. Sometimes tunazungumza by profile.
Ndio.
Sio, unaona vizuri? Na ndio maana nikasema kwenye huu mchezo kwa kuwa Esperance de Tunis yuko nyumbani kwao, tunampa kipaumbele ya kushinda.
Ndio. Esperance de Tunis.
Yes. Lakini kwa kuwa football ina maajabu yake, tusimkatie tamaa Simba.
Simkatie tamaa?
Simba, lakini nikizungumza kama mtani wa jadi, nazungumza moja kwa moja Simba amefungwa.
Simba?
Amefungwa.
Unaizungumzia huku umeinama chini ili wasikuone kwenye kamera.
Basi nazungumzia Simba amefungwa.
Yaani unasema huku yani uso wako kidogo yani
Clatous Chota Chama.
ndo kitu ambacho umefurahi.
Clatous Chota Chama.
Kurudi Simba.
Clatous Chota Chama.
Ndio kitu ambacho umefurahishwa zaidi.
Watu wengi wamefurahi.
Bwana, mchezo wenu dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, mchezo ambao unatazamwa, lakini wachezaji wa Al Ahly hawajapata mapumziko ya kutosha kama ilivyokuwa Yanga at least wamecheza mchezo, lakini wao hawajapata, nyota wao wengine wametoka kwenye majeruhi. Unafikiri mchezo utakuwa ni mgumu wa kiasi gani na utakuwa ni mrahisi kwa kiasi gani na utakuwa kwenye uafadhali wa kiasi gani Yanga dhidi ya Al Ahly, ambao Yanga anahitaji alama tatu tu akamilishe jedwali lile, awe anajihakikishia kupita. Alama tatu tu ndo zinamzomtosha.
Mchezo mkubwa. Mchezo wa maana sana. Na ni mchezo wa kihistoria. Kama nilivyokueleza awali, michezo ya Kiafrika ngazi ya kitaifa na ngazi ya klabu, mara nyingi sana mcheza kwao anapewa kipaumbele. Mimi ukiniuliza kuhusiana na Yanga na National, kwa haraka haraka nitakwambia National anashinda huu mchezo kwa haraka haraka.
Ndio.
Lakini mimi naamini mipango ya Yanga, ya wachezaji wa Yanga, viongozi wa Yanga ni kwenda angalau kupata alama moja dhidi ya National. Bipo tunakwenda kucheza na team top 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 level kwenye bara la Afrika. Tunakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wake wametoka kucheza mshindi wa tafu wa kombe la AFCON.
Na wengine walikuwa majeruhi.
Na wengine walikuwa majeruhi. Lakini tumeona wachezaji ambao viwango vyao dunia inawatambua. Sio rahisi sana kusema Yanga anakwenda kumfunga National. Ila ni rahisi sana kusema Yanga anaweza akapata alama moja dhidi ya National. Plani yetu ni kuhakikisha tunapata angalau alama moja.
Ndio.
Alama moja.
Moja.
Tukishapata alama moja tutakuwa tuna alama 5. Tunageuka naye National. Na moja ya klabu ambayo ina historia mbaya kwenye ardhi ya nyumbani ni National Ahly dhidi ya Yanga.
Ndio.
Mara nyingi sana anapata tabu kumfunga Yanga. Si kwamba mfungi, lakini anapata tabu kumfunga. Lakini Bipo, utakubaliana na mimi, Yanga ambayo ilikuwa inasumbuliwa sana na National sio Yanga hii. Imebadilika kila kitu.
Ndio.
Leo Yanga inamiliki wachezaji ambao top level. Leo Yanga inawamiliki wachezaji ambao wametoka kucheza mashindano ya AFCON, mashindano namba 1 kwa ukubwa kwenye bara la Afrika. Sio, umeona vizuri?
Wengine wa UEFA.
Na wengine wa UEFA. Depu, unamzungumzia Depu? Unamkubali sana eh?
Na mimi nimekwambia tu.
Unamkubali.
Mimi nimekwambia.
Kwa hiyo sio mechi ambayo National anaweza kwenda kupata matokeo kirahisi kama vile anavyotarajia. Sio mechi ambayo National akilala akiamka anajua mimi nakwenda kuchukua alama 3 dhidi ya Yanga. Anaweza akashinda lakini akasumbuka. Anaweza akapata alama moja lakini pia kwa kustruggle sana.
Au.
Yanga hivi sasa tumejipata.
Yanga sasa hivi mmejipata.
Tumejipata kwa kiasi kikubwa. Tuna wachezaji bora,
Wewe kama shabiki wa Yanga na unaipenda Yanga yako.
mwanachama. Yani ukisema shabiki haitoshi.
Na ni mwanachama pia.
Sema mwanachama kindakindaki.
Kindakindaki. Nakubali sana.
Ha?
Huyu ndo Dosa.
Ha? Hatari hiyo.
Hatari sana.
Shabiki anayependwa na vilabu. Ha?
Yaani ukipewa risasi mbili, yani hauna haja ya kumuua mtu mmoja, wote unawapiga risasi hapo unaondoka.
Shabiki anayependwa na mashabiki wa Coast, shabiki anayependwa na mashabiki wa Yanga.
Na Simba sana nakubali.
Hao umesema wewe. Kwa hiyo Bipo, mechi ya National dhidi ya Yanga ni mechi kubwa, mechi ngumu, ni mechi ambayo pia ina taswira ya hili kundi.
Ndio.
Ila naamini wachezaji wa Yanga wanajua ukubwa wa huu mchezo. Wanajua uhalisia wa huu mchezo. Naamini watakwenda kuipambania logo ya Yanga.
Mimi naona kama kuna historia inaenda kuandikwa hiyo.
Yanga kushinda pale.
Umesema wewe, kwa sababu hata akipata alama moja pia historia.
Tushapata pale. Tushacheza na National pale. Mechi ikaishia moja, nafikiri walishinda goli moja. Tukaenda extra time pale. Mechi ilikuwa ni ya moto sana.
Okay, kwa hiyo mlipata matokeo. Kwa hiyo alama tatu zikipatikana sio story.
Yes. Kwa National pale nyumbani kwao.
Sidhani kama tuliwahi kushinda. Nazungumzia kuna mechi moja tulishinda nyumbani goli moja na wale kule wakashinda goli moja, tukaenda kwenye mikwaju wa penalty.
Ndio. Okay. Basi nimeshakuelewa.
Lakini ni mechi kubwa, mechi yenye hadhi, mechi ambayo itakwenda kutoa tafsiri nani anakwenda robo finali ya CAF Champions League. Yes.
Mkipata ushindi itakuwaje?
Furaha kwa Watanzania wote.
Furaha kwa Watanzania.
Heshima kwa Watanzania wote.
Wewe utasemaje sasa?
Mimi nitasema tunakwenda robo finali.
Mnaenda robo finali.
Yes.
Yale matarajio ya miaka mitatu unayoona sasa kombe la Afrika linakuja.
Kama tukifanikiwa msimu huu kwenda kucheza robo finali ya CAF Champions League, tutakuwa tuna mtazamo chanya zaidi ya huu tuliokuwa nao.
Kutokana na namna mnavyosajili wachezaji vijana.
Tutakuwa tuna mtazamo chanya zaidi ya huu tuliokuwa nao.
Bwana Dosa, neno gani la kumalizia ni kuache upumzike?
Neno la kumalizia?
Au kule kule kwa wana Simba.
Mbona unataka kunipeleka kule babu? Neno la kumalizia, kama ulivyosema, tupo kwenye mwezi wa Shaaban. Tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu.
No.
Tuache mambo mabaya, tufanye mambo mema. Kesho kutwa inshallah tarehe 17 18 tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo wakumbushe watu wako wa Bipo, watu wako wa Soni kwamba Mungu yupo kila siku.
Mungu Okay.
Yupo kila siku. Na Mungu yupo kila sehemu. Na Mungu yupo kila mwezi.
Okay.
Bipo, Soni, asante sana.
Au ufunge au sio?
Mimi nafunga.
Umemaliza?
Nimemaliza hapa.
Imeisha kabisa. Kwa Chama?
Imeisha kabisa. Chama yupo Simba.
Chama kama Bruno.
Ah, hatari hiyo.
Shukrani sana.